Serikali ya Sudani Kusini imeamuru kufunga shule kwa muda wa wiki 2 baada ya hali ya joto kuongezeka. Hayo yanajiri baada ya waziri mwenye dhamana ya mazingira na misitu nchini humo, Josephine Napoli Cosmas, kutangaza kuzifunga shule kutokana na hali ya joto kuzidi kuongezeka. Kwa mujibu wa kituo cha redio cha Tamuz, kimeripoti kuwa uamuzi huo unajiri baada ya wanafunzi 12 kuripotiwa kuanguka wakiwa shuleni wakati wa masomo katika mji mkuu Juba. Josephine amesema hali ya joto inatarajiwa kupanda hadi nyuzi joto 42 na kuwataka wakazi kuchukua tahadhari juu ya joto hilo wakati juhudi za kukabiliana na tatizo hilo zikiwa zinaendelea. Nazo taasisi za umma zitafanya kazi kwa ratiba ya nusu siku kwa wiki 2 baada ya hali ya joto kuongezeka. Naye kaimu waziri wa afya Aya Benjamin Barile amewataka wazazi kuwaweka watoto ndani na kuwashauri wananchi kujiepusha na shughuli za nje wakati wa joto kali, huku akisisitiza umuhimu wa kukaa na maji. Duru zimearifu kuwa miundombinu ya shule nchini Sudani Kusini si imara na zimetengenezwa kwa mabati pasi na umeme wa kupozea joto likizidi. Nayo jumuiya ya kiraia ya Integrity Sudani Kusini imeishutumu serikali kwa kukosa mipango sahihi ya dharura, ikisema kuwa kufungwa shule wakati wa joto kali kunaonyesha kuwa imeshindwa kuweka kipaumbele katika elimu ya watoto wa Sudani. Hii si mara ya kwanza kwa nchi hiyo kukumbwa na tatizo hilo. Mnamo Machi mwaka jana, shule zilifungwa kwa kipindi kama hicho, kwani hali ya joto ilizidi kuongezeka mpaka kufikia nyuzi joto 40. Sudani Kusini ikiwa ni mojawapo ya mataifa changa zaidi duniani iko katika hatari kubwa ya kuathiriwa na tatizo la hali ya hewa.